Your Excellency, the Affordable Housing Program is not about four walls and a roof. It is about dignifying our people, and it is about giving opportunity to many unemployed Kenyans. Your Excellency, as you will see, the Juakali Association of Kibra is just but a fraction of what we have provided to all the Juakalis. In all our 75 active sites in the country, the Juakalis, the local Juakalis are being involved. And so far, we have given them 4.4 billion shillings worth of work. And Your Excellency, in 2022, you said that one day this country is going to look like a construction site. Indeed, it is looking like a construction site. Your Excellency, at the heart of this program are people. People that have dreams and aspirations. And but the mere fact that we share the umbilical cord of being called Kenyans, they deserve the dignity that some of us have. And that is why, Your Excellency, I would like to invite Stanley here, a young man from Kibra. He is the chairperson of the what is called SEC. This is the organization that is organizing the communities so that they can be able to get these houses. Stanley, come for a few minutes and share your story.
Okay. Your Excellency, the President of Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, and all protocol observed. Wacha niwaamkue. Hamjambo. Kwa majina naitwa Stanley, nikiwakilisha Jua Kali vijijini, na bado mimi ndio mwenyekiti wa Settlement Executive Committee ya Soweto area. Yangu ni kupongeza Bwana Rais kwanza kwa ile jukumu ulichukua ya kuja kutuinua maisha yetu kutoka chini mpaka kutaka kutupandisha maisha ya juu. Your Excellency, nakuambia kwetu mtaa wa mabanda tumeishi kuteseka, tumeishi kuishi nyumba duni ambazo hazijafika standard zenye zinaweza ishi na binadamu. Kwanza nikitaka kukuambia Your Excellency, pale kwetu mtaa imekuwa ni changamoto sana. Wakati unasikia wiu wiu wiu, kwako utafikiria ni ambulance inakuja mtaa, lakini hiyo ni zimamoto Your Excellency, imekuja kutusaidia kuzima mtaa wetu wa mabanda. Tukikaa dakika mbili tunaomba Mungu mvua inyeshe, ni baraka ndiyo ikinyesha. Lakini kwetu Your Excellency, mvua ikinyesha ni chanzo za shida zetu kubwa. Tunabebwa na mafuriko, maji inaingia, tunatega na besheni kwa nyumba, tunaishi maisha yenye ni ya kufinyika, ya kuhangaika na kuteseka kila mara Your Excellency. Lakini kwa hii mradi ya Boma Yangu na hii affordable yenye umetuletea Your Excellency, nyumba zetu huko tunaona mtaa zimeamka na tunatarajia tunakaa nyumba mzuri yenye iko na stima, iko na maji, iko na shower na hata kitchen iko kando, Mheshimiwa Rais. Ukiangalia kwetu pia Your Excellency, nataka kueleza nyumba yetu venye iko, unapata nyumba ni moja, baba na mama wako hapo, kitchen ndio hiyo hapo. Yenye imetofautisha kitchen ni curtain imepita tu katikati, watoto uko nao hapo, ndio wanachezea tu kwa nyumba. For real Your Excellency, imefika mahali unapata kwetu mtaa, unapata mtoto wa miaka 10 huwezi mfunza kitu kuhusu maneno na sex, kwa sababu zimechezewa hapo ndani, zimeonekania hapo ndani, haina dignity slum, Your Excellency. Na ndiposa nimekuja kukupongeza kwa hiyo mradi yenye umetuletea huko, na hata hii jua kali yenye umetuletea ambapo imeshikilia uchumi wetu ya huko Soweto sana, hasa huko vijijini. Watu wameajiriwa, watu wamepata ajira, na si ajira kupata mshahara peke yake Your Excellency. Hawa watu wanawekeza kidogo kidogo, ndiposa pia wafikishe ile percentage ya wapate na wamiliki nyumba. Si kujenga nyumba pekee, mbali hata watajenga na wamiliki. Hiyo ndio Rais nimefurahia kutushikanisha hapa, na nikasema ikiwa ni hivi Your Excellency umeanza hivi na imekubalika Kenya mzima, tushikilie, maana wewe ni mtetezi wa wanyonge, wewe ni mtetezi wa mahasla, na hivyo yote watu wote wa kijiji wanasema hakika wewe ni shujaa wetu. Shukran.
Asante sana Stanley kwa hayo maneno ambayo yametoka kwenye roho. Your Excellency, Allow me to inform you that 2 days ago, the African Union for Housing Finance held its 40th anniversary in Tanzania, in Zanzibar, along with the International Secondary Mortgage Market Association. During these awards, Kenya was awarded the Country Housing Program of the Year 2024 edition to recognize its comprehensive affordable housing program that delivers decent, dignified, sustainable, and affordable homes while creating jobs across the housing value chain and ultimately driving the economy. Your Excellency, this trophy was given by Shelter Afrique, and the managing director of Shelter Afrique, Mr. Habib Tiano, is here to present this award that was presented to Kenya 2 nights ago. Habib, karibu. Welcome, Habib. Your Excellency, the whole world is recognizing. Others are talking about affordable housing. You are implementing affordable housing. We will see many people coming to benchmark here, the same way people go to Singapore and other places to benchmark. And you have become the global champion for affordable housing. Thank you so much, Your Excellency.
Your Excellency, on this Heroes Day, we honor the courage, resilience, and determination of the Kenyan people, the true heroes who continue to shape the nation's future. Happy Mashujaa Day. Your Excellency, I'm honored to congratulate you on Kenya's recent recognition this week, 2 days ago, at the Affordable Housing Awards, AHA 2024, of the African Union for Housing Finance 40th Anniversary Gala in Zanzibar, Tanzania, of which Shelter Afrique Development Bank is a proud partner. At the AHA Awards of the AUHF, Kenya was awarded the Best Country Housing Program across the continent for 2024. Shelter Afrique Development Bank, SHAFDB, in partnership with the African Union for Housing Finance, congratulate Kenya and the people of Kenya, and indeed, Your Excellency, the President, the various government agencies involved, Ministry of Housing, Lands, Public Works, and Urban Development, in particular, the State Department of Housing, for this significant recognition, and pledge our commitment as SHAFDB to being a key partner in the delivery of the affordable housing programs in Kenya. Once again, congratulations, and we're looking forward to replicate this model across the continent. Excellency, thank you very much and congratulations.
Thank you, MD Habib. And Your Excellency, just to recognize that Kenya is the biggest shareholder of Shelter Afrique. Your Excellency, allow me, before I take my seat, to recognize 60 student leaders that came to Kwale from all over the country. And on Friday, Your Excellency, we were able to unveil the new design for student accommodation, which we shall be rolling out in all our universities, TVET colleges, and our KMTC. Thank you so much, the students, for coming today. Last, Your Excellency, allow me to introduce a group called Wadaglis, who are going to give us a number, Wataanguka na Nyumba. Karibuni.
Kwa boma yangu G, nashukuru mafans walikubali kudansa, hii niko all fresh, nangoja doba next. Team siko rada, unajua tuliinvest, tulitoka ligi so, sasa tunacheza na maso, it is what it is.
Cheki, unaweza cheki, unaweza save, siku itakuwa best, itajipa, huwezi regret. Push push, bora na kudance, push push, tuendelea kazi.
Haya, tuwapongeze wakianguka nayo. Tumemwona His Excellency pia anaanguka nayo. Your Excellency, sasa kwa heshima naomba nimwalike gavana wa Kwale, Her Excellency Fatuma Mohamed Achani, ili aweze kunena machache. Tumpigie makofi akija. Karibu gavana.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Daktari William Samoei Ruto, Her Excellency Mama wa Taifa Bi Rachel Ruto, mawaziri, fellow governors, itifaki zote nikizitambua, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Sumilani. Your Excellency, I would like to take this opportunity to first thank you, the Almighty Allah, for enabling us to be here today. Secondly, I want to extend my heartfelt gratitude to the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, for seeing it fit to bestow this great honor of hosting a national celebration, Mashujaa Day in Kwale. Watu wa Kwale wana furaha kwa kutuheshimisha Mheshimiwa Rais. Your Excellency, allow me to congratulate the heroes and heroines of our country. Your Excellency, Kwale pia haijaachwa nyuma kwa mambo ya boma yangu. We have donated 50 acres of land for the affordable housing program. And tunakushukuru Your Excellency, uliweza kutuanzishia the first site in Kwale ambayo completion date ni December 2015, 2025. Your Excellency, the entire program imeleta employment opportunities to our people. The Juakali sector is thriving. Mheshimiwa Rais, nitakuwa mpungufu wa fadhila iwapo sitataja ufadhili ambao umeufanya wa kukamilisha stadium hii leo ambayo tumekaa. Pokea shukrani nyingi kutoka kwa Wakwale.
Lakini pia tunashukuru kwa muda mfupi kwa zile barabara ambazo pia zimeweza kuboreshwa ndani ya municipality ya Kwale na vile vile pia Diani. Your Excellency, tunashukuru kwa muda mfupi tumeweza kupata main state lodge ndani ya jimbo hili. Your Excellency, tunataka tushukuru pia for the partnership in a number of projects within the county. Ya kwanza ikiwemo project ya KIPES ambayo iko Mwananyamala na stimulus market program ambayo tayari ulianzisha pale Diani, na hivi karibuni ile ya Kinango na Lungalunga nayo pia itaweza kuanza. Your Excellency, this week I hosted my fellow female governors in Kwale, tukafungua oncology center hapa Kwale Hospital. This being a month ya kucelebrate ama ya create awareness kwa mambo ya kansa, ningewauliza tu Wakenya wote tuweze kupitia katika vituo vya afya tuweze kujua hali yetu kwa mambo ya saratani, kwa sababu early detection saves lives. Your Excellency, women empowerment and youth empowerment is dear to me. Under my leadership, Your Excellency, nimeweza kuunganisha vijana na kina mama wakaweza kuunda kampuni, na in the last financial year tumeweza kuunda kampuni 200 na zaidi ya kampuni 30 ziliweza kupata tenda za county government na national government. Asante sana, Your Excellency. Your Excellency, county government imeweza kuachieve kwa mambo mengi including water through construction of small and medium dams. Kutengeneza pia mambo ya micro irrigation, improvement of different sectors. Your Excellency, Kwale is a proof that devolution is working. Kwale County boasts of its stunning coastal landscape, pristine white sandy beaches, wildlife, and also it's also rich cultural and heritage of its people, making it top choice for both domestic and international tourists. Your Excellency, last Friday, Kwale County received, Diani was voted Africa's leading beach destination 2024. And not only leading beach destination, our hotels, including Baobab Beach Resort, Diamond Leisure Lodge, Swahili Beach Hotel, Leopard Beach Hotel, and Chale Island won in various categories in Africa. As we continue to make significant progress in matters infrastructure, governance, and economic growth, I'm confident that Kwale County will thrive as a place where business, tourism, and community flourish. Your Excellency, I made a pledge to the people of Kwale that I will serve them diligently. To date, Your Excellency, nimeendelea kuwafanyia wakazi wa Kwale kazi bila ya ubaguzi, na tunasema ni tolwa, na nina imani hawatoachana na achani. As I conclude, Your Excellency, the people of Kwale wameniuliza nikushukuru sana kwa kutuma Mheshimiwa Waziri Chirchir akaja akatembelea barabara ya Kinango, na kazi nzuri imeendelea pale barabara ya Kinango, na tunategemea, we are very hopeful that in the next 18 months the road will be fully tarmacked. Your Excellency, as we gather today to celebrate our Mashujaa, Allow me to extend a warm and hearty welcome to all our esteemed guests, dignitaries, and fellow Kenyans to our beautiful county of Kwale. Kindly explore and enjoy all that Kwale has to offer. This is Destination Kwale. Karibuni sana Kwale. Happy Mashujaa Day to all. Thank you very much.
Tumpigie tena makofi. Nasikia hapo wanasema hatuachani na achani. Wapi makofi ya governor? Asante sana, Governor. Your Excellency, with your permission now, allow me to invite His Excellency, the Prime Cabinet Secretary, Honorable Musalia Mudavadi, who will in turn invite His Excellency, the President. Tumpigie makofi tafadhali. Welcome, sir.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Honorable William Samoei Ruto, First Lady wetu Mama Rachel Ruto, Deputy President Mteule Professor Kithure Kindiki, mawaziri wenzangu, magavana, na pia nitambue Spika wa Bunge letu la Kitaifa Moses Wetangula na Spika wa Seneti Amason Kingi, MCAs wote, viongozi wa tabaka mbalimbali ambao wako hapa, mashujaa wote wa taifa letu, hoye hoye! Kwale hoye! Sijasikia. Kwale hoye! Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwa kifupi sana, ningependa tu kusema kwamba Kenya ni nchi ya ajabu. Kenya is truly an amazing country. Kuna vitengo mbalimbali vya kiserikali ama taasisi mbalimbali. Kuna executive ambayo unaongoza, kuna judiciary ambaye ni mahakama, pia kuna legislature ambayo inaongozwa na speakers wetu na wakuu wa majority ambao wako hapa. Na hawa wote, kusema ukweli, hizi institutions zetu zote zimeonyesha kwamba demokrasia ni kitu cha muhimu, na wamepata changamoto nyingi, lakini kupitia kwa sheria ya kitaifa na kulingana na katiba yetu tumethibitisha kwamba hivi vitengo ama hizi taasisi zinafanya kazi. Kwa hivyo leo tuko hapa kuonyesha kwamba Kenya itazidi kudumisha demokrasia na kuhakikisha kwamba tunatii sheria na tunafata mambo yote kulingana na katiba yetu. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, ningependa sasa kuwarai Wakenya wote, haswa wale wako hapa Kwale, tuinuke na tumkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa shangwe na vigelegele ili awe na nafasi ya kuhutubia. Moja, mbili, tatu. Mheshimiwa Rais, asante, asante.
Asanteni sana, tafadhali tunaweza kuketi chini. Thank you very much.